Aina jaruka almuhtaj, yuko wapi jirani yako mwenye kuhitajia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mazala Jibril, Jibrili hajaacha kunihusia mimi kuhusu jirani yangu mpaka naogopea kwamba yafika wakati nitambua jirani atakuwa ni miongoni mwa watu wanaonirithi mimi. Wewe leo chakula kimebaki, eka kwenye friji, akakimwange hichi chakula, kafanye hivi, chakula kafanye hivi. Kuna jirani yako shekhe ana njaa, ukisogezewa kile chakula chako ukiangalie vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi kwenye Qur'anul Karim, falyanzuril insanu ila madha, ila ta'amihi. Allah anakuambia aangalie binadamu kwenye chakula chake. Hivi chakula kweli kitu cha ambao ukiangalia wewe kaitadabbari hii aya, Allah anakutaka kitu gani? Falyanzuril insanu ila ta'amihi, aangalie binadamu chakula chake. Angalia mfumo wa kile chakula kilipotoka, na angalia kile chakula baadaye kinapoingia kwenye mdomo wako, mate yanavyofanya kile chakula mpaka kikafika chini ya tumbo lako. Alafu leo wewe kile chakula unakuwa nacho kingi mpaka wafika wakati wasema kichukueni kakimwageni, wakati Allah anasema wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Leo kuna ndugu zetu waliokuwa katika sehemu za Gaza kule ukanda wa Gaza, ukiangalia zile nafasi zao na zile video zao yani hakipiti kwako wewe isipokuwa kuingiwa na duku kwenye moyo wako kwa ile hali waliokuwa nayo. Mgongo umekutana na sehemu za kifua, miguu imechoka wale watoto. Na sasa hivi wale wenzetu wale Mayahudi, Mwenyezi Mungu awalani, sio wenzetu wale Mayahudi wale, jinsi wanachokifanya wale makafiri, wamefika wakati wametengeza maroboti ambao kwamba yale maroboti wameyatia kama vile mabomu fulani. Vyombo vya habari vinazungumza vinasema madhbaha inayofanyika, mauaji yanayofanyika Gaza sasa hivi hayajawahi kutokea mfano wake mathili katika tarikhi albasharia, tarehe ya ubinadamu hayajawahi kutokea. Njaa wanaowatia wale wenzetu ndugu zetu wa Gaza, lakini vile wanavyowaua, huduma za kihospitali wamewafungia, na sisi wale bado watabaki ndugu zetu, tutakiwa tuwaombee dua na tuone imani na tuwe kile ile riski yako unaoipata wewe Muislamu ichunge na uihenge, ujue kwa sababu kuna wenzetu hii tunaopata sisi wanaitafuta na wanagombeana. Usipite kabisa zile video, angalia ili uzidi kuipandisha hii nini imani yako.